Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel hii, basi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya na wewe uwe mwanafamilia wa JAhctive TV. Ubarike na taarifa mbalimbali tuweze kukutambua, na maoni yako tunayasoma hapa live, na unapata wakati basi wa kuweza kusikika kwa kile ambacho umekizungumza ama mchango wako ambao umeutoa mubashara kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia na bado uko nasi unaendelea kuzifuatilia taarifa zetu mbalimbali. Endelea kufanya hivyo na unafanya poa zaidi, mchango wako tunautambua hapa moja kwa moja. Bana kubwa na la zaidi, siku ya kesho ndiyo siku rasmi ya dirisha la usajili kwa vilabu vya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, lakini ligi zote za hapa nchini, basi dirisha hilo litakuwa likifungwa siku ya kesho rasmi majira ya saa 5:59 usiku. Kwa hiyo siku pekee iliyobaki ya kukamilisha usajili kwa vilabu mbalimbali ni siku ya hii leo, kila mchezaji hatima yake ikijulikana, kila klabu ikiamua kufanya maamuzi basi kuhusiana na hatima ya wachezaji mbalimbali. Tukianza kukitazama kikosi cha Simba ambacho tayari kimeshafanya usajili na kikasema kabisa kwamba kimeshamaliza usajili wa wachezaji manyota mbalimbali, na kwa sasa hata dili la Cesar Manzoki ambaye ndiye alikuwa akitarajiwa kutoa wekundu wa Msimbazi tayari amekwisha kutambulishwa na klabu ya pale Uchina. Basi hii inapelekea moja kwa moja kudhihirisha kweli wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kumaliza kufanya usajili wao. Lakini kama Simba wamemaliza kufanya usajili, je, wachezaji wote waliopo ndio wanabakia kikosini ama inakuwaje? Ahmed Ally ni afisa habari wa klabu ya Simba, wakati akiteta na waandishi wa habari aliweza kuzungumza, lakini moja ya jambo ambalo alilizungumza ni kuhusiana basi na hatima ya baadhi ya wachezaji mara baada ya kocha mkuu wa klabu hiyo Mserbia Zoran Maki kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hajaridhishwa na kiwango ama na uwezo wao, na hawa sasa kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili huenda rasmi wakapewa mkono wa bye bye, kwamba wakaagwa kunako klabu ya Simba. Lakini miongoni pia wanajumuisha na nyota ambao wamesajiliwa kwa msimu huu ambao pia hawakuonesha kiwango ambacho kocha Zoran Maki anakihitaji katika kikosi chake. Tufahamu ujio wa Mohamed Ouattara, raia huyu wa Senegali, kulisababisha basi Joash Ochieng Onyango kupigwa bench, na hata hivyo nyota huyo kusafiri na kikosi kuelekea Sudan akidai maslahi yake na akihitaji pia kuondoka ndani ya kikosi hicho. Sasa inaelezwa pia mambo yakawa tofauti baada ya Mohamed Ouattara akionekana bado ni mzito, akionekana hana mbio na bado Simba haijapata beki katili kama ambavyo alikuwa anafanya Joash Onyango. Hata hivi ikielezwa kwamba kiwango cha Joash Ochieng Onyango ni bora zaidi dhidi ya Mohamed Ouattara kwa sababu nyota huyu Mohamed Ouattara ameonekana hana speed ambayo basi inaweza ikaleta matokeo chanya ama ile speed ambayo inatakiwa. Kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili, haya ni miongoni mwa nyota ambao huenda wakapewa mkono wa kwaheri Simba kama ikibidi leo ama siku ya kesho kabla ya kufika saa 5:59 usiku, ambapo dirisha rasmi litafungwa na klabu ambayo itakuwa imesajili wachezaji kuzidi kiwango ama katiba ya TFF, basi itakula adhabu kali ya kisheria. Sasa wachezaji ambao huenda wakapewa mkono wa kwaheri, inaelezwa kwanza pia huenda Simba ikafikiria namna nyingine ya kubadilishana namba kati ya Mohamed Ouattara na Joash Ochieng Onyango, lakini Erasto Edward Nyoni ni mchezaji wa kwanza ambaye huenda atapewa mkono wa kwaheri. Victor Akpan ni miongoni pia mwa wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri siku ya kesho, lakini John Raphael Bocco ni miongoni mwa mchezaji ambaye atapewa mkono wa kwaheri kabla ya dirisha kufungwa, bila kusahau pia Gadiel Michael Mbaga Kamagi naye huenda akaagwa kabla ya dirisha kufungwa. Na hao ni wachezaji ambao inadhaniwa ama inasemekana basi aidha kutolewa kwa mkopo ama kuachwa katika kikosi hicho moja kwa moja kutokana na wachezaji ambao wamesajiliwa Lakini imeelezwa pia kocha Zoran Maki ameridhishwa na mwenendo pia wa kiwango cha mchezaji ambaye anaendelea kumtumia, ambaye awali ilisemekana kwamba atatolewa kwa mkopo, Nasoro Kapama, lakini kocha ameendelea kuridhishwa na kiwango chake na huenda akabaki, ila mchezaji wa kimataifa ambaye naye yupo kwenye shaka huenda akaachwa ama kutolewa kwa mkopo ama kuvunjiwa mkataba ni Nelson Okwa ambaye bado hajafanya vyema, na watu walikuwa wanamchanganya Nelson Okwa pamoja na Augustine Okrah, kwa hiyo ni wachezaji wawili tofauti. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, basi Simba huenda ikaachana na nyota hao. Lakini goalkeeper Ali Salum naye pia ni mchezaji ambaye huenda akapewa mkono kwa heri baada pia kuonekana kuwa na kiwango kibovu katika michezo mbalimbali ambayo ameruhusiwa kucheza, though hanaga nafasi katika michezo mbalimbali mikubwa ambayo Simba inacheza, lakini hata michezo ya kirafiki ambayo amepewa basi hajaonyesha wakati mzuri, kwa hiyo huenda akapewa mkono wa bye bye. Daftari la kocha wa klabu ya Simba Zoran Maki linaonyesha wachezaji ambao basi huenda wakaagwa, na hawa ndio nyota ambao huenda kabla ya dirisha kufungwa wakawa basi wamekwisha kumalizana na Simba. Una maoni gani ikiwa nyota hao wataachwa? Erasto Edward Nyoni, John Raphael Bocco, Gadiel Michael Mbaga Kamagi, lakini John Onyango pamoja na Nelson Okwa na Victor Akpan. Maoni yako ni yapi? Share nasi komenti yako hapa, tutaitazama katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV. Hakikisha tumekuwa kwanza kusubscribe channel hii, lakini endelea kushare ili na wengine wabarike na taarifa hizi mbalimbali za kila siku. JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.